Si hapa ni kwangu? Hii ni territory ya Riggy G ama si ya Riggy G? Wewe William Ruto na mtu yako ya Soprano, ningetaka ujue leo hapa Maua na Igombe ni territory ya Riggy G. Kweli ama uongo? Mimi nauliza watu ya Maua, huyu William Ruto alikuwa ametuma ile kijana mtoto yule mheshimiwa, anasema ati mimi na Linturi tusifike Maua. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Wacha tusikizane, wacha tusikizane. Mimi nauliza wewe Kasongo, ngoja kidogo. Peace, peace, peace Jay-Z. Wacha tuelewane. Si huyu Kasongo alifukuza mimi kwa serikali? Si alifukuza Captain Mithika kwa Linturi? Hata sasa anataka kutufukuza Meru. Inawezekana? Inawezekana? Wewe Ruto ulinifukuza kwa serikali, ukafukuza Linturi, ati wewe unasema unaweza fukuza sisi Meru. Hapa ni nyumbani. Ni nyumbani, si nyumbani? Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Wacha nimwambie. Ngoja kidogo vijana. Mimi najua mtaiba, mtaiba, mtaiba. Ngoja kidogo. Unajua huyu Kasongo, mimi na huyu Linturi tulikosana na yeye na hataki tufike hapa Maua kwa sababu tutamwambia ni sababu gani, si ndio? Yeye alikuwa ametuambia atatusaidia mambo ya miraa, si ndio? Huyu si alikuwa waziri wa kilimo, mimi nikiwa naibu wa rais. Yeye alifika pale biashara ya miraa akapanga mtoto wake na Aden Duale wakachukua biashara ya miraa. Tumpigie duru, apigiwe duru, pigieni William Ruto duru, mpigie tena, mpigie tena. Wewe William Ruto ulikuja hapa Igembe na Tigania ukatudanganya, tukikufanya ukuwe rais utatutengenezea miraa. Kumbe ulikuwa na jama ukipitia mtoto wako na Aden Duale mkachukua biashara ya miraa. Aende asiende? Haya, mwizi, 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 mwizi. Wewe William Ruto, harambee, harambee. William Ruto, nataka nikuongeleshe nikiwa Maua, headquarter ya Igembe. Nikwambie wewe vile umetufanyia kuiba biashara yetu ya miraa na mtoto wako, na sisi tutakupeleka nyumbani asubuhi na mapema. Harambee! Kasongo aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Ni muongo si muongo? Huyu William Ruto alitudanganya, alikuja na Biblia akasema ameokoka, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Aende asiende? Nani alifukusha? Alifukuza Linturi kwa kazi. Mimi niulize wewe, William Ruto ni mnyama. Ulikuwa unakuja hapa Maua, unalala kwa Linturi nyumbani, unalala kwa kitanda yake, unakula chakula yake, unakunywa maji yake, alafu mgeuka umemfuta kazi. Wewe ni mnyama si mnyama? Ruto ni mnyama si mnyama? Ni mnyama si mnyama? Ni mnyama si mnyama? Itakuwaje mwanaume akukaribishe kwake nyumbani, ulale huko, ukule chakula yake, utumie choo yake, alafu unakuja kumsaliti? Piga nduru kwa Ruto, piga nduru kwa Ruto. Mimi nataka tukubaliane, ngoja kidogo. Mimi na Linturi tumepangana, huyu Kasongo tumepanga mambo yake, tumeshikana na Kalonzo Musyoka, tumeshikana na Eugene Wamalwa, tumeshikana na Martha Karua, tumeshikana na Fred Matiang'i. Tumeamua ya kwamba hapo mbele tutashikana, tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo. Harambee! Tutoe mtu mmoja, tutoe mtu mmoja.
Mimi nimeenda kutafuta makuzo, si ndio? Hi brothers. Hi brothers. Hi sisters. Mabro vipi? Hi masis. Mimi nimekuja hapa na mnajua mimi ni mtoto ya Maua, si ndio? Mimi ni kianda kia Mware, si ndio? Si hapa ni nyumbani? Mumenipatia ruhusa nikatafuta makazi, nitafute makuzo. Na nyinyi mabrathe na masiste mchunge nyumbani, mtachunga nyumbani. Sasa niulize, ngoja kidogo. Wewe John Paul unachukua pesa, eh? Aende asiende? Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? John Paul ni msaliti si msaliti? Amesaliti wa Igembe hajasaliti? Wewe kijana mdogo ulichaguliwa na watu ya Igembe, umeambiwa usipitishe finance bill ukapitisha, si ndio? Ukaambiwa usifukuze Riggy G ukafukuza. Leo umepewa pesa upige wa mama mawe, upige ndugu zako mawe. Huyu kijana afukuzwe asubuhi na mapema. Wangapi wanasema John Paul aende? Wangapi wanasema John Paul aende? Harambee! Msaliti aende asiende? Atembee asitembee? Mtatafuta mjumbe iko na akili, mtatafuta mjumbe iko na akili. Hawa wajumbe ya Meru wanabebewa akili na Kasongo. Harambee! Harambee! Hi bro. Hi bro. Hi sis. Hi sis. Hi bro. Mabro wapendane wasipendane? Mabro waketi pamoja wasiketi pamoja? Harambee! Nataka tumkaribishe kiongozi wetu Captain Mithika Linturi.
Haya. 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 Harambee! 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 Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo msaliti ama si msaliti? Ni mwizi au si mwizi? Mkora au si mkora? Wacha tuambie Kasongo hapa, ndugu yangu. Mimi vile mnajua, na nataka kuwavulia kofia na niwaambie asante sana ndugu zangu. Mimi kufika hapa ungweretie nkoro ke watuka ikowerua no ntubwe keno no tukaribisha bwea. Kande borie neke giatuma muntu nyakeya akaria lugha tio twamutafsiri akeya atomana akera John Paul milioni 3 oinge barabara Mithika atakinye Maua kankainge weta mochie kankainge weta mochie. Wewe John Paul, wacha nikwambie, unajua John Paul, unajua nilibeba nikaweka nape nikafunga ndaipa akakojoa kwangu, tukampatia kiti na sasa na ndapo na heshima. Sawa sawa. Sasa kile nawaambia, ile shinda iko hapa na hawataki tujue. Tangu ndo boria wonda ale mbunge ame yake kweli ama urongo? Si tulifanya kazi vizuri? Utari tano wangu ebwe. Tano watu wana manto yange yabo na ando tutevia. Binko wa mosika ika pale ni pia ungetia. Ande botome ande bodilia atia. Ni watume kwake. Ngoja. Ntebo kewe. Etani bomori atere. John Paul kato bantu kemwa owe. To bantu kemwe. Bomori kolera, kwada kolera. Awende more amrome antu betu. Endo ombagira ndabu, ombagira e. Ombagira e. Mimi kunikosea heshima na ndapu sitakubali.
Na nataka kuwaomba, sababu mmesikia shida ya watu wetu na John Paul ni kusema yesa, yesa, yesa. Huwa watu wa Maua, yesa. Bajeti hatutaweka pesa ya kutengeneza Maua town, yesa. Hatutaweza kuhakikisha pesa zimepatikana kwa hospitali. Ende kango boromba babwe bobo na haki ya kuthura muntu urakubo wachwa atwete bwea na inya oni kure Igembe South na onde muntu wa inkwende Igembe South embega turi amwe. Ntakuja, tutakaa chini na viongozi. We must sit down now na twaranirie, turete antu bonthe, tuchwe candidate umwe ura tuwite twachwa candidate o president, tuchwe candidate urokarwa na Kasongo na nchiarwa ciawe na nkara ciawe ciothe tuhanie. Harambee! Tumesema Kasongo no one term. Na John Paul mnasema aje? John Paul mnasema aje? Aende ama asiende? Kwa mwisho, wacha niwaulize babu anto wetu, watu wanaweza kutenganisha sisi na mambo mengine ama na watu wengine, lakini sisi watu wa mlima huu hatutakubali kutenganishwa, hata kuambiwa ya kwamba kuna Mount Kenya East, kuna Mount Kenya West. Ruto akiingia hapa, na mnajua na kuanga hapa, hawezi kusalimia nyinyi na aongee sentensi moja ya Kimeru ama Kikuyu ama Kikamba ama Kiembu muweze kusikia. Utakuwa unataka mtu wa kutafsiri. Leo abatwera totiane na antu abange bonde ate tuitenge, wanataka kututumia vibaya, na ndio sababu tunasema hatutakubali. Mungu alijua ni sababu gani alituweka sisi katika tukishika mlima wa Mount Kenya, na tutapambana na wao, tutaungana na Wakenya wengine tuhakikishe ya kwamba Kasongo ni one term. Ni nini? Tunataka tushirikiane, tumpeleke nyumbani. Tumpeleke nyumbani na watu wake. Ende mwisho anto beto thikerienu. Bwango boromba anto baba ina mbesa cia siasa. Kasongo na Kindiki na siogopi, wamepora pesa mingi ya Kenya. Ndio sababu unaona hata ukiingia hapa eyere abo na waka thoko thoko era ne wakwa thai contractor ara. Sasa wamebeba pesa magunia wakitembea Kenya wakisema ni empowerment. Ile pesa wanapeana ni ile pesa wangeweka kwa barabara ya hii ya Maua Ahero kwenda National Park itengenezwe, sababu imekaa sababu ya kukosa bajeti. Msiambiwe kuna ujinga mwingine, na hata yule ameletwa pesa ile amewekwa ni milioni 50, wako na ndeni ya milioni 400 ya yule contractor mwingine. Na sasa kutengeneza kilomita 1 inataka milioni 100. Hiyo ni udanganyifu, na mtaongea, mtaona hakuna yule yeyote anajua. Angalia bajeti ya Kenya, mtaona hakuna pesa imewekwa kwa hivyo barabara. So this continued lies is what we are saying no to. Sawa sawa. Tukwatane wau. Ende tote kwenda ro wajinga wali, hakuna wajinga Meru. Hatuna wajinga Meru. Kama wewe unakuja hapa, nilipokuwa mbunge hapa wakati Rais Kibaki, wakati Kibaki alikuwa rais, mimi Ngilu alikuwa waziri wa maji, ndio tulianza ile mambo ya sewerage. Hiyo sewerage ndio Ruto amefungua mara tatu. Kila wakati anafikiria sisi hatuoni, hatuna macho. Mama mama nafikira bwana. Tuachaneni tusikizane ndugu zangu. Miraa koreo tena tena. Tutanunua miraa, na unajua ni yetu. Lakini tuambiane ukweli ya kwamba bado ware Kasongo aina Meru. We onda tafadhali. Tigeni wembi. Tuthikanirieni. Rware Kasongo ainara Mutindwa. Na onto Mutindwa Akuete tutekinya na tutethithia micemanio. Aria mporo mbeca atoingirira Mikinduri. Mikinduri antu bapambana nwe bengwa twakinya twaria Mikinduri. Maua imucie tukinya Maua kana tutakinya Maua? Tuko nyumbani ama tuko nyumbani? Aibu kwao, aibu kwa nani? Aibu kwa? Aibu kwa? Meru ni yetu. Nobody can tunyas. Nobody can what? Nobody can tunyas. Na mimi sitashitwa na mtu yoyote. I will not be intimidated. Sitatishwa na Ruto, sitatishwa na Kasongo ama mtu yeyote. Wewe kama uko mwanaume wa kutosha, yale mambo unataka kufanya ufanye, lakini upande juu uende wapi? Tutapambana tuhakikishe tumeliberate Kenya. Ona ile ntore ndejeto, ona ile ntore ndejeto. Sawa mambo. Renda sababu tuko na watu wengi. Tugenerea ndugu. So now mnajua tuko watu wengi. Tuko na mikutano ingine tunataka kuenda kule. Tunataka kuenda kule Igembe Central, tunataka kuenda Igembe North, na ingefaa ni waweze kuwajulisha wale viongozi wengine tulionao. Na kabla ya kuongea sana, nataka kuambia sisi watu wa chama cha DCP tukiwa na party leader wetu ambaye ni Rigathi, mimi ni National Organizing Secretary, na pia tuko na Vice Chairman Mwadhi, tuko na Deputy Party Leader ambaye ni Senator Malala ambaye tulikuwa naye kule Senate. Mheshimiwa Malala nataka awasalimie.
Mimi nimetoka kule nyumbani, kule Ingo, wameniambia nilete salamu zenyu na wanasema nyinyi ni macousins. Hi cousins. Hi cousins. La kwanza, wakati walikuwa wanatoa Rigathi Gachagua kutoka kwa kiti, yule mbunge wenyu John Paul aliniambia kwamba nyinyi watu wa Maua ndio mlituma yeye kwenda kutoa Rigathi. Ni ukweli? Mimi nataka nikisema John Paul mnasema one term. John Paul, John Paul. Swali la mwisho leo hii nataka kuwauliza nyinyi watu wa Maua, wakiweka hapa Riggy G na waweke William Ruto, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Na wakiweka hapa William Ruto na waweke hapa mbuzi, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? William Ruto ama mbuzi? Harambee!
Sasa General, nataka kutambua, mnajua tuko na watu wengi na chama yetu iko na umaarufu. Nataka kuleta apology ya Mheshimiwa Mzalendo ambaye ako kule Ujerumani. Ujerumani anafanya kazi ya kitaifa na anasema ako na sisi. Kuna hata Mheshimiwa Maoka Maore kutoka kule Igembe North ambaye mnajua ni rafiki yetu jirani, na ndiko kwake tunaenda ili tuweze kufanya mkutano mwingine huko. Tuko na viongozi hapa. Tuko na Mheshimiwa Mugambi Manyara. Wale watu wanasimama kura hapa, nataka wasimame hapa waongee kidogo. Ego mic. Kuna mic iko huko. We need two mics.
Wacha akanyange hii gari hapa bwana.
Mheshimiwa Mugambi Manyara, kaa hapo useme, niwajulishe wale watu wanataka viti.
Kusikia one time vizuri. Harambee! Nimepata pahali ya kukanyaga. Haya, haya, haya. Anto beto ba Maua, harambee!
Sasa nimeshangaa sana sababu watu wa Maua wameonyesha sisi heshima kubwa sana kwa kufukuza wale watu walikuwa wamefunga barabara. Na nataka kusema hivi, mimi nasema hapa Maua ni pahali ya captain, si ndio? Si hapa ni nyumba ya captain? Mnachunga captain? Mnachunga captain? Nataka kusema hivi, wasijaribu tena kufunga barabara. Na nataka kusema hivi, Kasongo lazima ataenda nyumba. Lazima ataenda nyumba. Si unajua hata huyu wanaitwa Kathuri Murungi. Mimi nasikia anataka kiti ya huyu kijana yenu wa Gen Z anaitwa Mugaa. Mtakubali kiti iende? Mtakubali kiti iende? Ati Kasongo ndiye anataka kumpatia. Wacha tukubaliane hivi, kiti ya Eric Mugaa itakaa hapa na Kathuri Murungi ataenda nyumbani pamoja na Kasongo. Mnakubali namna hiyo?
Sasa mheshimiwa,
Alafu mtupatie kura ya senator 2027 vile mlinipatia 2017. Mungu awabariki sana.
nataka wale watu wanaomba kiti ya senator, kuna Timo, dakika moja. Nataka kuwajulisha tu wote sawa, watu kuna pressure ya time. So wale Mporo unajua ni mtu mwingine akili ni ndogo sana. So alikuwa ametufungia nje. So huyu anaitwa Timothy, sema jina na kiti, alafu huyu kijana mwingine aseme bwana.
Habari zenu, mueni kaere onde gwetu.
Mgivi.
Oni nde muciĩ na oni ankuga ibwega kwa vijana wenzangu juu ya kuchunga, juu mahali tumetoka tumeona aibu, lakini hapa nyumbani mimi Kongole Mithika na watoto wetu. Hi brothers, ni aje mandugu? Chama ni DCP.
Asante, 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 asante.